Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shule za msingi katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania zinakabiliwa na upungufu wa madawati zaidi ya 27,450, hali inayosababisha wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili kukaa chini wakati wakiwa darasani. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akipokea madawati 70 kutoka katika mfuko wa jimbo la Kinondoni kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Magomeni, kaimu afisa elimu wa manispaa ya Kinondoni Faustin Kikole amesema kwa sasa shule za manispaa hiyo zina madawati 31,081.
Kwenye maeneo mengine hata watu ambao sio waaminifu kufika na kuiba vitabu vya shule, kutumia madawati haya kubomoa na kwenda kutengeneza meza. Na ndio maana natoa mwito kwamba kamati za shule zenyewe na wananchi wajue kwamba shule ni mali yao na watumie vifaa vya shule na maeneo ya shule kama mali yao.
Kwa upande wao, afisa elimu wa kata ya Magomeni Judith Simon pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Magomeni Mary Kashindie wamesema uchache wa madawati kwa wanafunzi katika shule za msingi jijini Dar es Salaam umekuwa ukiathiri wanafunzi kujifunza.
Kwa kweli kabla ya kupata madawati haya hali ilikuwa mbaya, kwamba wanafunzi walikuwa wanakaa chini, na wakikaa chini kuna madhara makubwa sana, kwamba watoto hata katika kuandika mwandiko unakuwa mbaya, lakini pia hata utulivu darasani, kama amekaa chini, akikaa akichoka atasogea, anasogea. Kwa hiyo hata ule usikivu wa kumsikiliza mwalimu hauwi mzuri. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Licha ya hivyo tu, watoto wakitoka darasani ile saa 8, yani utadhani walitoka shamba, sio kwamba wametoka darasani.
Tulipopata leo madawati, naona shule sasa watoto wataipenda na wazazi pia wataipenda na watakuwa na imani kwamba mtoto anapofika hapa hachafuki, anajifunza vizuri. Vile vile kwa watoto utoro nao unapungua, kwa sababu mtoto anaona kila siku akifika akae chini, anakuwa na hamu ya kujifunza, na lile tendo lenyewe la kujifunza pia linakuwa halikamiliki.
Tuendelee na Kurasa. Kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za mashirika ya umma imemwagiza msajili wa hazina apeleke taarifa ya mwenendo wa shirika la simu la TTCL ili kamati hiyo ione namna gani ya kulinusuru shirika hilo linaloelekea kufilisika ili liweze kushindana kibiashara na kutengeneza faida. Akitoa taarifa ya maazimio ya kamati hiyo mbele ya waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Zitto Kabwe amesema wameitaka pia serikali kununua hisa zote za TTCL ili limilikiwe na wananchi kwa 100%.
Maamuzi ambayo yalifanyika huko nyuma kuhusu TTCL yalikuwa na maamuzi ambayo yana lengo la kuiua kampuni. Umeona kwamba leseni ambayo Airtel wanaitumia sasa hivi, masafa ambayo Airtel wanayatumia sasa hivi yalikuwa ni ya TTCL na walipewa bure. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa hivi TTCL ina struggle kupata masafa, na ndio maana mnaona iko katika hali ambayo ipo hivi sasa. Lakini bado ni kampuni ambayo inaweza ikazalisha sana, kwa sababu mwaka jana tu, mwaka 2013 mapato yake ni ya jumla ya shilingi 93 bilioni. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ikiwekewa nguvu inaweza ikazalisha sana sana sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimesema kuwa kinalenga kushirikiana na vyuo vikuu vingine nchini ili kuongeza idadi ya udahili kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini ili vyuo hivyo viweze kudahili wanafunzi wengi zaidi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Tolly Mbwete wakati akielezea maendeleo na idadi ya wanafunzi wanaohitimu Chuo Kikuu Huria pamoja na maendeleo ya chuo.
Hiyo hela kwanza ya kujengea hatuna, lakini Chuo Kikuu Huria kikishirikiana na vyuo hivi vya bweni vinaweza sana vikashirikiana ili kuweza kuongeza udahili wa wanafunzi bila haja ya kujenga hata bweni moja wala darasa moja. Nitoe mfano hai tu kwamba hivi karibuni Chuo Kikuu Huria kitashirikiana na wenzetu wa MUHAS kuongeza udahili wa wanafunzi kwenye shahada za uzamili kwenye mambo ya afya za umma, Master's degree in health.
Aidha, Profesa Mbwete amemtaja mmoja wa wahitimu wa kipekee wanaotarajia kuhitimu chuo kikuu mara baada ya kufanikiwa kupata vigezo kuwa ni mzee mwenye umri wa miaka 74 aitwaye Lazaro Olekian kutoka Arusha anayetarajia kushiriki mahafali ya kuhitimu shahada ya sheria mwaka huu.
Huyu mzee atahitimu shahada yake ya sheria Mzee huyu amesoma uzeeni sana, lakini mzee huyu mwenye miaka 74 kutoka Arusha atahitimu shahada yake ya sheria. Na huyu mzee ataongozana na mke wake kwenye mahafali hayo, na tutaomba Mheshimiwa mkuu wa chuo ampe heshima maalum kwa kumpa shahada yake peke yake huyu mzee.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.